الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار، فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب، ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه. الآية. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika tuko ndani ya mwezi wa Shaaban kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kipindi hiki hutumika kama fursa kuyazungumzia yale ambayo ni sehemu katika maandalizi ya kupokea mwezi wa Ramadhan. Lakini zama tunazoishi ni zama ambazo kuna mengi yanazungumzwa, mengi yanajiri na mengi yanatokea. Na sisi Waislamu tunayo nafasi kubwa katika kuelekeza, tunayo nafasi kubwa katika kunasihi, tunayo nafasi kubwa katika kushauri, kwa sababu sheria yetu, katiba yetu, kitabu chetu Al-Qur'anu kalamullah, kitabun salihun likulli zamanin wa makan wa likulli ummatin wa qaum. Qur'ani kitabu ambacho kinafaa kila zama na kinafaa kila wakati. Ndani ya Qur'an kuna habari za wale waliotutangulia. Ndani ya Qur'an kuna maelezo juu ya yale ambayo yanajiri zama tunazoishi, lakini ndani ya Qur'an kuna taarifa juu ya yale ambayo yatatokea mbeleni. Aliwahi kusema msemaji akiwa anaizungumzia Qur'an, akasema lau anna rajulan, lau itatokea mtu wajada hadha alkitab biardi falatin, ataiona hii Qur'an kwenye ardhi ya jangwa, aikute huko ndiyo mara ya kwanza, fatasaffaha ma fihi la'alima annahu laysa min kalami albashar. Kisha akaisoma Qur'an, akayangalia yale ambayo yako ndani ya Qur'an, ingemtosha kujua kwamba Qur'ani si maneno ya binadamu. Fakaifa wa huwa fi yadi rajulin aminin sadiq.
Kwa nini tusiamini Qur'an ili hali imetufikia Qur'an kupitia mikono ya mtu mkweli mwaminifu ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ayuha almuslimuna ibadallah, fi alqur'ani qasasun wa akhbar. Ndani ya Qur'an kuna visa na kuna habari mbalimbali tumesimuliwa na Allah azza wa jalla, na katika malengo makuu ya kutajwa visa ndani ya Qur'an ni mazingatio. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara. Hakika kwenye visa vinavyosimuliwa ndani ya Qur'an kuna mazingatio kwa wale wenye akili za kuzingatia. Allah aliitumia Qur'an kwa kutaja visa kwa ajili ya kuwapa bishara njema waliokuwa watiifu kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika ametaja visa ndani ya Qur'an kwa ajili ya kuwahofisha na kuwatisha wale ambao walikuwa wanapingana na Qur'an, wanapingana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa habari zilizosimuliwa ndani ya Qur'an ni habari ya Nabiyullahi Lut alayhi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Ndani ya Qur'an kwenye sura nyingi kisa cha Nabiyullahi Lut alayhi salatu wassalam kimetajwa. Kwa nini kisa hiki kimetajwa? Kwa sababu watakaoisoma Qur'an wapate mazingatio, wachukue tahadhari, wasiingie kule walikoingia watu wa Nabiyullahi Lut, fayusibahum ma asabahum, wasije wakasibiwa na kile kilichowasibu. Katika miji ya Sadum, Nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam wakati anahama kutoka Babil anaelekea Sham, Dimashq, akiwa ameongozana na ammi yake au mtoto wa ndugu yake ambaye ni Lut. Lut ana mahusiano ya kinasaba na Nabiyullah Ibrahim. Lut alayhi salatu wassalam anamuita Nabiyullah Ibrahim ammi, baba mdogo. Kwa hiyo akiwa safarini, Nabiyullah Lut akaelekezwa kwenda kwenye kijiji cha Sadum kuwalingania watu ambao walikuwa wana maasi hayajawahi kutokea kufanywa kabla yao. Kilikuwa ni kijiji kidogo, kina takriban watu 4,000 kama walivyotaja baadhi ya wafasiri wa Qur'an. Walikuwa na machafu mengi wanayoyafanya, lakini miongoni mwa hayo na makubwa, itianu dhukran min alalamin, ni wanaume kuendeana katika tendo la ndoa wao kwa wao. Allah azza wa jalla anatueleza mambo haya ndani ya Qur'an, anatuambia walutan idh qala liqaumi atatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum latatuna arrijala shahwatan min duni an-nisa bal antum qaumun musrifun. Kumbuka ewe Muhammad, kumbukeni enyi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, pale Nabiyullah Lut alipowaambia watu wake aliyotumilizwa kwao, atatuna alfahisha, hivi mnapata ujasiri gani wa kufanya uchafu? Ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, uchafu ambao hakuna yoyote katika walimwengu aliyewahi kuufanya kabla yenu. Innakum latatuna arrijal shahwatan min duni nisa, nyinyi matamanio yenu mnataka myakidhi kwa wanaume wenzenu, mnawasahau wanawake, ambapo ndiyo halali yenu na tabia ya maumbile inaelekeza hivyo. Bal antum qaumun musrifun, lakini nyinyi ni watu mliochupa mipaka katika kuyafanya maasiya. Akawalingania katika tauhid, akawalingania katika maadili mema, akawalingania katika kuacha tabia mbaya zilizokuwa zimeshamiri. Lakini jawabu lililotoka, wama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Halikuwa jawabu la wale waliokuwa wanalinganiwa na Nabiyullah Lut zaidi ya kusema akhrijuhum min qaryatikum, watimueni hawa watu, mtimueni Nabiyullah Lut na wale waliomwamini, hawana uhalali wa kuishi katika mji huu. Innahum unasun yatatahharun. Ajabu, hawa ni watu ambao wanajifanya eti wasafi, wanatushangaa sisi wanaume kupandana sisi kwa sisi. Watoweni hawa, hawana haki ya kubaki katika mji wetu. Malumbano yalikuwa ni marefu, lakini ulifika wakati Adhabu yao ikawa muda umewadia. Allah Azza wa Jalla akawatuma malaika wake, wakaanza kupita kwa Nabiullahi Ibrahim kumpa bishara kuwa atapata mtoto mwema. Lakini kadhalika wakamwambia Ibrahim, tunakwenda kijiji cha jirani ambacho ni kijiji cha Sadum, tunakwenda kuwaangamiza wale watu. Nabiullahi Ibrahim akapata wasiwasi, qala inna fiha luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajiyannahu wa ahla illa imra'atahu kanat min alghabirin. Nabiullahi Ibrahim akapata huruma, anajua katika mji wa Sadum pamoja na madhambi yanayofanywa, lakini yupo Nabiullahi Lut ambaye ni mja mwema. Akawaambia malaika, jamani, kijiji mnachokwenda kukiangamiza yupo Nabiullahi Lut, ni mja mwema, mnamjua. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, wakamwambia Ibrahim, sisi tunajua nani yupo pale, nani anastahiki kuadhibiwa na nani hastahiki kuadhibiwa. Nabiullahi Ibrahim kwa huruma ni kama vile akaanza kujadili kwamba jamani, waacheni, watakaa sawa. Nabiullahi Lut anaendelea na da'wa, lakini jibu alilolipata kutoka kwa malaika wa Allah azza wa jalla ni jibu la kutisha. Qala Allah tabaraka wa taala, falamma dhahaba an Ibrahim ar-raw'u وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب. ملائكة وكمwambia يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود. يا إبراهيم، أي إبراهيم، أعرض عن هذا، wachana na hili. Hii ni taarifa tu tumekupa, hatuja kwako au hatujaja kwako ili tujadili kuhusiana na adhabu tunayokwenda kuadhibu watu wa Lut. Innahu qad jaa amru rabbik, kwa sababu tayari amri ya Mola wako imeshatoka kwamba hawa watu waangamizwe. Wa innahum atihim adhabun ghairu mardud, na hakika adhabu walioandikiwa ni adhabu ambayo itawasibu. Jinsi watu wa Lut walivyokuwa hawana haya, malaika hawa waliingia katika mji wa Sadum katika muonekano wa vijana mabarobaro wenye sura nzuri. Kwa mukhtasari, mpaka wakafika kwa Nabiiullah Lut nyumbani kwake. Mke wa Nabiiullah Lut akatoka kwenda kuwataarifu wahuni kwamba kuna vijana inaonekana ni mali mpya imeingia mjini, tumieni fursa. Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna as-sayyi'at qala ya qaum haula'i banati hunna atharu lakum fattaqu Allah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Nabiyullah Lut akaanza kuwabembeleza wale watu, jamani, hawa ni wageni, hawajui mnayoyafanya katika mji huu, vumilieni, msiniaibishe. Wanawake wa kuoa wapo wengi, mkitaka nitaozesha. Subhanallah. Watu wa Lut wakamwambia Nabiyullah Lut, awalam nanhaka anil alamin, hivi Lut hukumbuki kwamba tulishakukataza kupokea wageni wa kiume? Hujatusikia, umewapokea. Ngoja tufanye letu lililotuleta. Lakini zaidi ya hapo akamwambia, qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka lata'lamu ma nurid. Qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq, unajua ewe Lut kwamba sisi hatuhitaji hao watoto wa kike. Wa innaka lata'lamu ma nurid, unajua tunachokitaka, tunawataka hawa wageni wa kiume waliokuja kukutembelea. Nabiullahi Lut hajui kwamba wale ni malaika, ana wasiwasi, anazuia mlango. Malaika wakamwambia, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik, sisi ni wajumbe kutoka kwa Allah, hawatakufikia, waache waingie. Walipojaribu kuingia, Allah anatuambia ndani ya Qur'an, walaqad rawaduhu an dhayfihi fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Walichezea pigo kubwa, wote wakawa vipofu pale pale, wakawa wanatoka ile hali wanashikilia ukuta. Malaika wakamwambia Nabiullahi Lut, sisi ni mitume kutoka kwa Allah, bimaana malaika. Kesho asubuhi alfajiri anza safari, kwani adhabu ya hawa watu wako ni kesho. Msafara wa alfajiri ukaanza. Huku nyuma Kilichotokea, Allah azza wa jalla anatuambia ndani ya Qur'an, walamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan 'inda rabbik wama hiya min adh-dhalimin biba'id. Walamma jaa amruna, ulipofika muda wa amri yetu ya kuuangamiza mji wa Sadum, ja'alna 'aliyaha safilaha, mji ule tuliugeuza chini juu, juu chini. Wanaeleza wanachuoni wa tafsiri kwamba malaika Jibril alipitisha bawa lake moja chini ya ule mji akauinua mpaka juu, kiasi ya kwamba malaika waliokuwa mbinguni kanu yasmauna aswata diyaka wa nubaha alkilab, wanasikia sauti za kuku na sauti za mbwa kwenye ardhi ile iliinuliwa juu mbinguni kabisa. Malaika juu wakawa wanasikia, na hakuna yoyote aliyeamka katika waliolala. Hakuna chombo chochote kilichoanguka katika vyombo vilivyosimamishwa. Kisha kule juu ardhi ikapenduliwa ikabatizwa chini. Faja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Allah anasema tukawateremshia changarawe za mawe zilizoandaliwa na moto zikawa ngumu, musawwamatan 'inda rabbik, zimewekwa alama kutoka kwa Allah azza wa jalla kwamba jiwe hili litaanguka kwa fulani, linaingia kwenye utosi, linatoka sehemu za siri. Kisha Allah akasema wama hiya minadh-dhalimina bibaid, na adhabu mfano wa hii haipo mbali na wale watakaofanya dhulma, mfano wa dhulma ya watu wa Nabiyullah Lut. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah. Alhamdulillah ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. Hii ni simulizi kwa mukhtasari ndani ya Qur'an kuhusiana na watu wa Nabiyullah Lut. Ni mazingatio gani tunayapata kwenye visa mfano wa kisa hiki? Ni mafunzo gani tunatakiwa tujifunze kwenye mfano wa habari hizi tunazosimuliwa ndani ya Qur'an? Ni kipindi ambacho dunia nzima inawaka moto. Watetezi wa ushoga na ndoa za jinsia moja wamekuja juu. Fungu kubwa la pesa limetengwa, nguvu kubwa ya rasilimali watu inatumika, na kila taifa ambalo ni nyonge linazidi kukandamizwa. Ili liendelee kutoa pumzi katika dunia, ni lazima liukubali mswada huu wa kishenzi. Hawa ni watu wa Nabiullahi Lut, walikuwa takriban watu 4,000 tu, na jinsi walivyokuwa wanafanya uchafu zama hizo mpaka wakamkasirisha Allah azza wa jalla, haifikii tulivyo zama hizi. Haikuwa dunia nzima wakati ule, ilikuwa ni sehemu ndogo katika dunia. Nabiullahi Ibrahim kwake palikuwa salama, lakini maeneo ya Sadum ndiyo sehemu ambayo paliangamizwa, na lau tusingeelezewa ndani ya Qur'an, hakika tusingeamini kwamba inawezekana mwanamme kumtamani mwanamme mwenzake, mpaka tukaliona kwa macho yetu zama hizi. Aliyasema haya mmoja katika watawala wa Daulatul Umawiya, laula anna Allah qassa alaina qissata qaumi Lut lam nusaddiq anna rajulan yashtahi rajula. Kama Allah azza wa jalla asingetuelezea habari za qaumu Lut, tusingeamini kwamba inawezekana mwanamme akamtamani mwanamme mwenzake. Lakini kasi ya upepo huu hivi sasa duniani imeenea, si kwa watu wazima wala kwa watoto wadogo, si kwa wanawake wala kwa wanaume. Nguvu kubwa inatumika kwa ajili ya kueneza ubaya huu. Musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin bibaid. Nini kinamzuia Allah azza wa jalla kutuangamiza kama alivyoangamiza qaum Lut? Nini kinamzuia Allah azza wa jalla kuiinua hii ardhi akaipendua kama alivyoifanya ardhi ya qaum Lut? Uhuru Wa mtu mmoja mmoja unatambulika ndani ya sheria, lakini uhuru huo unakuwa ni batili pale ambapo utavuka uhuru wa sheria ya Kiislamu. Na kila nchi ina katiba yake, na kila katiba inampa uhuru kila mwananchi, lakini kwa sharti asivunje uhuru wa katiba kwa ujumla. Kwa hiyo hata Uislamu umetupa uhuru. Kila mmoja wetu ni mtu huru, lakini uhuru wake utumike ndani ya misingi aliyoekewa na sheria. Ukirudi kwenye hiki kisa, Nabiullahi Lut wakati anawalingania watu katika kheri, majibu yao yalionyesha kwamba huyu hana maana, bali zaidi ya hapo atolewe katika mji huu, anajifanya mtu mwema. Msishangae mfano wa majibu haya yakawepo katika zama hizi, na inawezekana wale ambao wanapiga vita jambo hili baya nao wakapigwa vita mpaka wakaonekana kuwa wao ndio wabaya. Inawezekana wakauawa, inawezekana wakafungwa, inawezekana wakapotezwa. Kwa nini? Eti kwa sababu mtu kafungua kinywa kukataza uchafu huu uliopitiliza, ambao hata maumbile ya Allah Azza wa Jalla alivyowaumba viumbe wote ambao wakopea mke na mume hawana utaratibu huu. Si paka utamuona mume anampandia mume mwenzake, si mbuzi utamuona wa kiume anampandia wa kiume mwenzake, si ngamia, ng'ombe wala kuku. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Hivi vyote vimeumbwa katika utaratibu kwamba mume anakwenda kwa mke, wa kiume anakwenda kwa wa kike. Hivi dunia inakwenda wapi? Hakika ndugu katika imani, tuna wajibu wa kupanua vinywa vyetu na kulikemea hili swala kwa hali na mali. Mwenye uwezo wa kusema aseme, mwenye uwezo wa kumsapoti msemaji ili aseme katika kukataza naye aseme. Hakika tunapokwenda sipo. Watu wa Nabiullahi Lut waliofanya uchafu huu walikuwa na sifa zao, na tukitaka kukomesha ni lazima tuungoe mti kwenye mzizi. Tukikata matawi peke yake, kesho na kesho kutwa mti utakuja kuchipuka. Wale watu mpaka wamefikia hatua ile, kuna vitu walipitia. Miongoni mwa sifa zao kuu walizokuwa nazo, na sifa hizi zipo kwa wengi katika vijana wa zama hizi ambao wanaonekana ndio vijana shababi barobaro, wainua vima, wamejaa miili, lakini sifa zao nyingi ni sifa za watu wa Nabiullahi Lut, ikiwa ni pamoja na kusuka nywele zao kama vile wanawake au kuzitengeneza nywele zao kama vile wanawake. Leo maal asafi shadid, wanaume nao wameshughulika zaidi na sura zao na muonekano wao kuliko kushughulika na wanaume wao. Wanaume wameshughulishwa na kuzipamba sura zao, wengine mpaka saluni huenda wakapakwa makeup, sijui wakapakwa vitu gani, ili akionekana hivi aonekane ana kasura very smooth. Kwa ajili gani? Haya ni mambo ya kumshughulisha mwanamume. Mwanamume anashughulishwa na muonekano, ana sura nzuri, amependeza. Hapana. Wanaume waliotajwa ndani ya Qur'an, rijalun la tulhihim tijara wala bay'un an dhikrillah min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Hata wale walianzia huku ambako na sisi tumeanzia. Leo wanaume wanajipamba sura zao, wengine mpaka wanatia vile vya puani, wengine wanavaa huku kwenye vipuli, wengine wanavaa hapa kwenye shingo. Lakini katika sifa zao ni katika mavazi yao. Walikuwa wanapenda kufungua vifungo vya mashati yao, na suruali zao zinakaa nusu makalio. Si ndio vijana siku hizi tunavyovaa? Shati liko wazi, utafira na beba tofali. Ndio hivyo tu. Wenyewe wanasema sijui 5 pack au 6 pack au kitu gani. Hizi ndio njia za kuelekea kwenye ushoga. Unamuonyesha tumbo lako mwanamume mwenzako ili iweje? Unamuonyesha maungo yako mwanamume mwenzako ili iweje? Wanaovaa hii inaitwa katakei sijui kitu gani, wanataka nini kwa wanaume wenzao? Je, suruali zinawapwaya au zinawabana? Ni makusudi. Walipita huku wakafikia kule ambako ilikuwa ni sababu ya kuadhibiwa.
Wana sifa nyingi, lakini hizi ni miongoni mwa zile ambazo zinadhihiri, zinashamiri na zinaonekana. Hakika ya kusemwa ni mengi katika mlango huu na uovu huu, lakini bado haya tuliyoyazungumza yana munasaba na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni madrasa ya kuzitengeneza tabia zetu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kipindi cha Muislamu kujipamba na tabia njema. Katika tabia njema ni pamoja na kulipiga vita hili swala ambalo linaingia katika nchi zetu kwa kasi. Wallahi inafika zama mimi nashangaa, sijui na nyinyi mtashangaa au la, mpaka inafika wakati haitakiwi mtu kuwaamini watoto wake wanapokuwa kwa shangazi yake, haitakiwi mtu kuwaamini watoto wake wanapokuwa kwa mjomba yao, wanapokuwa kwa kaka yao. Si wanasema akija mgeni kwako, kaka yako, sijui dada yako, nani yako, usimlaze na watoto wako. Hawa ni ndugu jamani. Kama imefika hatua shangazi anaweza akamharibu mtoto wake, mjomba anaweza akamharibu mjomba wake, kaka anaweza akamharibu mwanawe. Hii dunia inakwenda wapi? Kweli kuna watu wa kuchukulia tahadhari, lakini mpaka kaka yako aja kwako wamuogopa kumkabidhi mtoto wako ambaye ni mtoto wake. Hakika ni hali ya kushangaza, lakini pia ni jambo ambalo lipo. Allah turudishe katika njia ya haki kwa namna nzuri. Allah vilinde vizazi vyetu na kila shari na kila ovu. Allah ailinde nchi yetu kutokana na mikono ya wale ambao wanaitafuta kwa ubaya. Allah zitakase nyoyo zetu, avitakase viwiliwili vyetu, atilinde na uchafu uliodhihiri na uliofichika. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analah fadlan ladayhi azima. Fi muhkam at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.